Wa kodi inatamka kila mfanyabiashara mwenye ghala au eneo la kuhifadhia bidhaa kuwasilisha ritani ya mwezi ya eneo la kuhifadhia bidhaa. Ritani hii itawasilishwa kila mwezi. Taarifa za ritani ni muhimu kwa Mamlaka ya Mapato ili kuwezesha kupata taarifa zinazowezesha kufanya makadirio sahihi yanayoendana na biashara ya mfanyabiashara husika.
Jumuisho kubwa la uhifadhi limewakuta hata wale ambao wanahifadhi bidhaa kidogo sana kama wafanyabiashara wadogo walioko Kariakoo na maeneo mengine. Hicho ndio kimekuwa kilio chao kikubwa, ya kwamba iweje mwenye chumba kimoja kama chumba cha kulala ambapo amehifadhi bidhaa zake ambazo pengine anaweza akaziuza na kuzimaliza kwa siku hiyo, na yeye afanyiwe tathmini kama vile ana ghala la kuweka mizigo lililoko Chang'ombe, Temeke au sehemu nyingine ambako uhifadhi wa mizigo mikubwa huwekwa na wafanyabiashara wakubwa. Sasa kidogo inakuwa sheria haiko rafiki.
Kodi kwenye nyumba za watu ambao wengine zilikuwa naishi ni sebule au wengine vilikuwa ni vyumba, kwa sababu ya biashara Kariakoo wameamua kutoka kutuachia sisi nafasi tuweke nini biashara. Sasa lile eneo lilowekea biashara ni yani inakuwa finyu sana, alikuruhusu wewe kuingia na ukapanga vitu vyako katika steka nzuri ili vihesabike. Ndio eneo la kwanza ni changamoto. Tungekuwa tuna magodown, godowns ambazo zina eneo kubwa, unaweza ukapanga mzigo wako unavyoingia kwa steka, ni rahisi. Lakini kwa hali tulionayo Kariakoo, kwa majengo, kwa sababu tunafanyia kwa nyumba za watu, ni ngumu sana kwetu. Ndio maana nasema sheria ni ngumu kutekelezeka kwa sababu ya nini? Ya miundombinu tulionayo.
Mojawapo ya faida ya kusajili warehouse ni kwamba mtu anapotoa mzigo godown anapeleka labda dukani, na njiani mzigo wake ukaja kukamatwa au ukaja kuulizwa maswali, anaweza kusema kwamba nimesajili kwa namba fulani, maanake anatambulika kisheria kwamba yeye ametoa godown anapeleka dukani kwa ajili ya mauzo.
Ilikuwa mwisho wa mwaka ndio unafanya return, unaonyesha store yako na nini unaweka pale, lakini sasa hivi kila mwezi, maanake kama una uwezo wa kwenda kwenye store yako ukafanya hesabu ndani ya siku 10, maanake siku za kuuza ni 20, lakini bado mambo mengine hujafanya hapo hapo, alafu peleke taarifa huko TRA. Ninachokiona, sidhani kama tunaweza kupata mafanikio makubwa sana kwenye hii sheria ambayo wametutunga wametuletea.